Sasa Zuchu ndugu yangu, nikuulize swali. Sasa kwanza wewe ulichokasirika kufanyeje, sijui kufananishwa na mama yako kitu gani? Yule si mzazi wako yule, eh? Awe mbaya, awe na miguu iliyopinda, awe kapigwa bapa nyuma na umbo la pasi, awe sijui ana sura kama udongo mfinyanzi, awe sijui mama ana kidevu kagegedu, sijui awe ana macho kata za bajaji, ukifananishwa naye yule si mzazi wako, kuna ubaya gani? Tatizo liko wapi? Au shida hasa iko wapi? Mpaka ukapaniki kabisa, sijui ni nini mmetuzalilisha, sijui mmefanya hivi. Kweli ndugu yangu, eh? Mzazi wako ni mzazi wako. Tena watu wanaona furaha kabisa kufananishwa na wazazi wao. Wewe kuambiwa umefanana na mama yako, Ustaz Juma kukuambia wewe umefanana na mama yako ndio upaniki? Hmm? Hapana ndugu yangu. Yaani yule kakufananisha na mama yako, yule mzazi wako, hata angekuwa vipi ukifananishwa naye ni raha. Alafu mimi huwaga nasimamia kwenye haki. Kwa swala la kufananisha naye ni raha ndugu yangu. Kufananishwa na mzazi wako ni fahari, ni raha tosha, ila kwa maneno mengine aliyoongea hapo sasa unaweza ukachukua maamuzi. Lakini kwa kufananisha naye tu hapo usipaniki. Kufananisha na mzazi wako, aka mbona pambe tu. Yaani hata mimi nikifananishwa na mama yangu pambe hatari. Tena naona raha, najisikia raha hatari, naona yeye kweli mama kazaa. Ila kwa maneno yake mengine aliongea kijinga kijinga, hapo unaweza ukachukua maamuzi yako. Alafu kingine na wewe Ustaz Juma, wewe unataka kwenda mjini kilazima? Unataka kwenda mjini kwa kutumia nyota za watu? Unataka kwenda mjini kwa kutumia majina ya watu? Linahusiana nini? Eh? Haya, mpaka ukae uanze sijui oh Zuchu sijui kafanyaje, Hamisa Mobetto kafanya hivi, sijui inakuhusu nini? Eh? Kila mmoja na uzuri wake jinsi Mwenyezi Mungu alivyomjalia, alivyomuumba. Sasa wewe kinakuhusu nini? Kinakushogodoa kitu gani au kinakukera kitu gani? Mpaka ukamwambia oh Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto mzuri bwana, ana macho sijui kama nini, ana kitu gani kama, ila Zuchu hafai, hafai wewe umemuumba wewe. Alomuumba mwenyewe kaona anafaa mpaka kamuumba. Wewe kitu gani unasema hafai? Eh, hafai umemuumba wewe. Maana alomuumba mpaka kamuumba vile kamleta duniani kaona anafaa, wewe nini? Wewe mwenyewe umejiona pua kama golongondo. Eh, weusi nakwambia weusi titili mama kama kiza. Aya, ukamwambia Zuchu mbaya, wewe Ustaz Juma una uzuri gani? Hapo ulipo ueleweki nyuma wala mbele. Habari zako sio zana zako zilishaisha, unataka kurudi mjini kilazima. Unataka urudishwe mjini na majina ya watu, urudishwe mjini kilazima. Babu, tafuta njia yako kurudi mjini, mjini pagumu. Mjini ukishatoka umetoka tena pagumu hasa. Kwa usitake kurudi mjini kilazima huko kupitia majina ya watu. Upo? Ah, uone aibu Ustaz Juma, mtu mzima ovyo. Kitu gani? Hapo ulipo mpambania kwanza hali yako. Hapo ulipo una hali ngumu hatari. Unaacha kupambana na hali yako, una kazi ya kukaa. Zuchu mbaya, Zuchu kafanya hivi, we mzuri. We familia yako nzuri, mkeo mzuri, wanao wazuri. Muangalie kwanza mweusi kaa kiza. Mbo acha bwana mambo hayo, hatutaki ubabaifu. Muache babu Zuchu wa watu. Zuchu wa watu. Mnamuona kaka pale kafika sasa hivi haelewi, nakwambia basi Juma wewe mwenye pua kage gedu wewe mwenye kilomita zilizosoma, tuachie Zuchu wetu. Hatutaki, hatutaki, hatutaki. Eh, unaona kaka pale kafika haelewi sasa hivi kaka katulia kwa mtoto wa Kizanzibari, mnaanza chokochoko, mnaanza maneno. Ah, babu makasiriko yako kisilani chako peleka huko. Tuachie Zuchu wetu. Awe mbaya, awe ana macho sijui kaa ndubwi, awe sijui nyuma kapigwa pasi kama kapigwa pasi sijui kapigwa bao na mwindi, awe sijui ana maziwa, awe ana shepu, awe sijui ana sura mbaya, awe ana mashavu yamemshuka sijui kama kikongwe, eh? Awe ana sura nakwambia sura imemporomoka kama sijui kitu gani. Inakuhusu nini? Muache. Mwenye kaka ndo kashafika, kashampenda, haelewi somo pale alipo. Kwa hiyo makasiriko yako kisilani chako peleka huko. Tuachie Zuchu wetu. Upo nyonyo? Tena tuachie kabisa. Alafu tena ukaenda kumshirikisha na mama yake. Oh, sijui na mama yake nini. Una haya we babu wewe. We mwenye we babu wewe kilomita zilizosoma kitu gani? Kumtafuta bi watu Bi Hadija mwenyewe katulia, hanaga shida, hanaga gaigai, hana tabu na mtu. Wewe inakuhusu nini? Wewe tafuta pesa. Ustazi Juma tafuta pesa. Acha kuingilia familia za watu Wazanzibari wale. Utauponza. Tafuta pesa, acha kabisa kuingilia familia za watu. Ha.